Akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni enyi Waislamu kuyakumbuka mauti. Unapoyakumbuka mauti utakumbuka kwamba iko siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakufanya ujipange maradufu kwa ajili ya makutano hayo. Usighurike na amali njema ambazo unazifanya, madamu bado pumzi yako inatoka na bado mguu wako unainuka kupiga hatua na bado macho yako yanapepesa, usighurike na amali njema unayoifanya, bal is'alillaha subhanahu wa ta'ala an yarzuqaka husna alkhatima, bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mwisho mwema.
قل للكون وقل للخلق وللأزمان كم تهنأ وفؤادك يملأه القرآن.
Saha an rasulillahi sallallahu alayhi vita fulani ambavyo alitoka katika vita hivyo vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Huyu bwana alionekana ni shujaa, huyu bwana alionekana anatangulia katika kupambana na maadui bila ya hofu.
قل لهموم الناس وأسئلة الحيران كم فيك سرورا وسلاما وطمئنا.
Masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakasema, bila shaka siku ya leo hakuna mtu ambaye vita hivi amevipa haki yake kushinda huyu bwana. Lakini cha ajabu akasema bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama innahu min ahli an-nar. Pamoja na yote anayoyafanya, tambueni kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Ya subhanallah, rajulun fil jihad tuqta'u a'dha'uhu wa yasilu damuhu wa yukhatiru binafsihi. Mtu yuko katika jihad, viungo vyake vinakatwa, damu inamtiririka, nafsi yake anaingiza katika matatizo, lakini Rasulullah anasema ama innahu min ahli nar, tambueni kwamba huyu ni katika watu wa motoni.
يا مكي النور ومدني القمر، كالنخل العارم تزخر طيبا وثبات، أنفاسك عطر يتضوع بالآيات، وجليسك نورك وملائكة
Hata ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, kwa zile amali anazofanya inabaki baina yake na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni masafa ya dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu biamali ahli an-nar fayadkhulaha, lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala itamtangulia huyu mtu, atabadilika ghafla bin hub, fayamalu biamali ahli an-nar, na khatma yake atafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhulaha, na hatimaye ataingia motoni. Na'udhu billahi minan nar. Rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati fima yabdu lin-nas hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha. Sadaqa Rasulullah.
قل لرسول الله عساك تمر إليه أنك فزت بما أنزله الله عليه، وحفظت رسالته وأمانة وحييه، وبقيت على الشوق الصابر
Inna ar-rajula, hakika mtu, la ya'malu bi'amali ahli al-janna fima yabdu linnas, huenda akawa anafanya matendo ya watu wa khair, anafanya matendo ya watu wa peponi, fima yabdu linnas, lakini kwa vile anavyoonekana kwa watu, watu wakimuona masha Allah, sahibu khair, sahibu taa, sahibu taqwa, sahibu wara, lakini hii ni inavyoonekana tu kwa watu. Anayejua siri yake ni Allah subhanahu wa ta'ala.
I love you, Allah.
Alhamdulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال والنار. أحبتي في الله، ndugu zangu katika iman, i'lamu anna nasiba al-insani fi hayatihi umruhu, tambueni kwamba mali ya mwanadamu katika maisha yake ya duniani ni umri wake. Fa in ahsana isti'maluhu wa istighlaluhu rabiha fi dunyahu wa akhiratihi, ikiwa mali hii ataitumia vizuri basi atapata faida fi dunya wal akhirah. Lakini ikiwa mali hii ataitumia vibaya, ataanza kupata hasara hapa duniani na kesho atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ametawaliwa na majuto. Ni wangapi hivi sasa wako kwenye tumbo la ardhi, majuto ndiyo maisha yao na kujilaumu ndiyo maisha yao, kwa kuwa walifanya maasi katika maisha ya juu ya mgongo wa ardhi, wakidhani kwamba baada ya maisha haya hakuna maisha mengine, baada ya matendo yao hakuna hisabu inda Allah. Hatimaye wakaona uhalisia baada ya kufariki ni tofauti na vile walivyodhania. Kila mmoja awe na tahadhari juu ya maasi anayoyafanya na atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anadhibiti kila amali, kila kauli, na atakwenda kumlipa yauma la yanfa'u malun wala banun. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhsha an yaqa alayhi. Sifa ya mu'min katika maasi na madhambi, jinsi anavyochukua tahadhari, na hata ikitokea ameponyoka akaingia katika maasiya, yara kaannahu qa'idun tahta jabalin, anaona kana vile amekaa chini ya jabali kubwa, yakhsha an yaqa alayhi, anachelea na anaogopa huenda jabali hilo likamwangukia. Ahibati fillah, tunafanya maasi ya usiku na mchana kwa dhana kwamba huenda maasi hayo ni madogo, huenda asimkasirishe Allah subhanahu wa ta'ala, huenda Allah akayafuta kwa zile amali njema tutakazofanya baada ya hayo maasiya. Lakini tuwe na tahadhari kupitia maneno ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qal, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi min al-mubiqat. Anasema Anas ibn Malik, innakum lata'maluna a'malan, hakika nyinyi mnafanya amali ambazo hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r, ni nyembamba sana, ni hafifu sana katika macho yenu kushinda hata nywele. Mnafanya maasi ambayo mnayadharau, mkiyaona ni maasi madogo, mkiyaona madhambi madogo, hayatokuwa na uzito katika mizani. Lakini anasema Anas ibn Malik, kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi min almubiqat, madhambi hayo hayo ambayo nyinyi mnayafanya kwa dharau, zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulikuwa tunayahesabu katika madhambi yenye kuangamiza. Ahibati fillah, ndugu zangu katika iman, Kila Muislamu anaishi katika maisha ya dunia, lakini himma yake, lengo lake, maksadi yake apate husna al-khatima, aondoke duniani ile hali yeye anamridhia Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mu'min mwenye akili timamu, kila mu'min mwenye kujitambua anaishi lengo lake kubwa likiwa ni lengo hili, na ndivyo alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an fi iddati mawadhi', ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Na aya nyingine kadha wa kadha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza Waislamu kutafuta husna al-khatima, kutafuta mwisho mwema, kama ambavyo anawatahadharisha min su'il khatima, kutokana na mwisho mbaya. As-salafu salih, sahabatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa ni watu ambao wanahisi katika kufanya mambo ya taat, katika kufanya mambo ya khairat, lakini maa dhalik walikuwa wanazichelea nafsi zao na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuwa wakijiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawasifu ndani ya Qur'an, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Sifa za waja hawa ambao ni waja wema, wanafanya wanayofanya katika mambo ya kheri, lakini bado katika nyoyo zao wana hofu, wana uoga, hawajui nini watakwenda kupata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, baada ya kusikia aya hii kutoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalat radhiyallahu anha, ya Rasul Allah, ahumu alladhina yasriqun, ahumu alladhina yaznun, ahumu alladhina yashrabuna alkhamr? Je, watu waliozungumziwa katika aya hii ni wale ambao walevi, ni wale ambao wanazini, ni wale ambao wanafanya machafu kadha wa kadha, kwamba wanayafanya ile hali wanauoga? Faqala alayhi salatu wassalamu, la, hum alladhina yatasaddaqun wa yasumun walakin qulubuhum wajila. La, aya hii inawazungumzia watu ambao wanafunga, wanasali, wanajiepusha na kila aina ya machafu, lakini bado wana hofu, hawatambui hatma yao itakuwa vipi, hawatambui mwisho wao utakuwa vipi, hawatambui vipi watapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, afdalu nnasi ba'da al-anbiya, anasema wadidtu law anni sha'ratun fi jambi 'abdin mu'minin. Kwa hofu aliyokuwa nayo kuhusiana na mwisho wa maisha yake na jinsi gani atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wadidtu law anni sha'ra fi jambi 'abdin mu'minin, natamani nisingelikuwa mwanadamu bali ningelikuwa ni nywele katika mwili wa mja ambaye ni mu'min. Na alikuwa anakamata ulimi wake, anasema hadha alladhi awradani almawarid, huu ulimi ndio ambao utanipeleka sehemu mbaya. Wa antum ta'rifuna man huwa Abu Bakar, qimmatun fi taqwa, qimmatun fi alwara, qimmatun fi khashyati llah. Nyinyi mnamtambua Abu Bakar ni mja ambaye alikuwa amefikia kilele katika uchamungu, ni mja ambaye amefikia kilele katika utawa, ni mja ambaye amefikia kilele katika kila jambo la khair, lakini bado alikuwa anaishi na tahadhari. Ayuha almuslim, usighurike na amali njema ambazo unazifanya madamu bado pumzi yako inatoka na bado mguu wako unainuka kupiga hatua na bado macho yako yanapepesa. Usighurike na amali njema unayoifanya, bal is'alillah subhanahu wa ta'ala an yarzuqaka husna alkhatima, bali muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mwisho mwema. Saha an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fima rawahu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, imesihi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi iliyopokewa na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, qala radiyallahu anhu anna rajulan fi ihda al-ma'arik abla bala'an hasana, Hatta qala sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma minna min ahadin alyawm ajzaa mithla ma ajzaa fulan. Kuna bwana mmoja katika vita fulani ambavyo alitoka katika vita hivyo vile vile Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, huyu bwana alionekana ni shujaa, huyu bwana alionekana anatangulia katika kupambana na maadui bila ya hofu. Masahaba bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakasema, bila shaka siku ya leo hakuna mtu ambaye vita hivi amevipa haki yake kushinda huyu bwana. Lakini cha ajabu akasema bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ama innahu min ahli an-nar, pamoja na yote anayoyafanya tambueni kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Ya subhanallah, rajulun fil jihad tuqta'u a'dha'uhu wa yasilu damuhu wa yukhatiru binafsihi, mtu yuko katika jihad, viungo vyake vinakatwa, damu inamtiririka, nafsi yake anaingiza katika matatizo, lakini Rasulullah anasema ama innahu min ahli nar, tambueni kwamba huyu ni katika watu wa motoni. Fa'adhuma dhalika inda sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hili jambo likawashtua, wakalifanya kuwa ni jambo kubwa, kwani maneno yaliyosemwa na Rasulullah na mtu mwenyewe hawafanani. Akasema sahaba mmoja, ana sahibuhu hatta atiyakum bikhabari, mimi nitasuhubiana na huyu mtu mpaka nione hatma yake, niwaeleze kwamba je, alichosema Rasulullah kinafanana na huyu mtu. Anasema mpokezi, fatabi'ahu ar-rajul, huyu bwana aliyoahidi akamfuatilia yule shujaa. Fajuriha ar-rajulu jarhan shadidan, huyu bwana ikafika wakati ambaye ni shujaa akajeruhiwa majeraha makubwa. Faakhadha sayfahu fawada'ahu ala al-ard thumma wada'ahu baina thadiyayhi fatahamala ala nafsihi faqatala nafsahu. Baada ya kuwa amejeruhiwa, huyu bwana akachukua upanga wake akaukita chini ya ardhi, kisha ncha ya upanga akaiweka katikati ya kifua chake, akajikandamiza, akafariki, akawa ameiua nafsi yake. Yule bwana aliyekuwa anamfuatilia akarudi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ashhadu annaka rasulullah, nakiri kwamba wewe ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqila lahu wama dhak, umekuja na habari gani, kulikoni? Akawaeleza kwamba yule bwana mliomuona ni jasiri, ni shujaa, mwisho wake umekuwa moja mbili tatu, kuonyesha ukweli wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wantabih lihadha alkalam, Bwana Mtume akasema na yazingatie vizuri haya maneno, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli aljannati fima yabdu linnas hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Sadaqa Rasulullah. Inna ar-rajula, hakika mtu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas, huenda akawa anafanya matendo ya watu wa khair, anafanya matendo ya watu wa peponi, fima yabdu linnas, lakini kwa vile anavyoonekana kwa watu, watu wakimuona masha Allah, sahibu khair, sahibu taa, sahibu taqwa, sahibu wara, lakini hii ni inavyoonekana tu kwa watu. Anayejua siri yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Rasulullah, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, kwa zile amali anazofanya inabaki baina yake na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni masafa ya dhiraa moja. Fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha, lakini kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala itamtangulia huyu mtu, atabadilika ghafla bin vub, fayamalu bi'amali ahli an-nar, na khatma yake atafanya matendo ya watu wa motoni, fayadkhulaha, na hatimaye ataingia motoni. Na'udhu billahi minan nar. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na suu al-khatima, mwisho mbaya. Usitosheke kwamba Allahu ghafurun, Allahu rahimun. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a Law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala ata biaqwamin yudhnibuna fayastaghfiruna fayaghfir Allahu lahum. Kuna watu wanajipa moyo, kuna watu wanajifariji kwamba nifanye nitakavyofanya, tayari Allah alisema kwamba rahma zangu zimeitangulia hasira yangu, nifanye nitakavyofanya, tayari natambua kwamba Allah ni mkunjufu katika maghfira yake, Allah ni mkunjufu katika rahma zake. La, ukiyajua haya vile vile unatakiwa ujue kwamba Allahu shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu, kama ambavyo ni mwingi wa kusamehe, ni mkunjufu wa maghfira na rahma, lakini vile vile Allah ni mkali wa kuadhibu. Nabii ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Tasawwar kama Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hukumu kwa yule ambaye ataiba kiwango cha rubu dinar kukatwa kiganja chake cha mkono wa kulia, itakuwaje kwa yule ambaye amefanya madhambi makubwa makubwa zaidi yaum alqiyama, ambayo yanapita hiyo rubu dinar, bali ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo usijipe moyo kwa kufanya maasiya kwamba Allah atakusamehe, Allah atakurahamu, Allah atakufanyia kadha wa kadha. La, kumbuka upande wa pili kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, Allah ni mkali wa kukamata, Allah ni mkali wa kudhibiti. Kwa hiyo jitahidi katika taa, lakini umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku mwisho mwema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, washukru lillah shukra ash-shakirin, thumma salatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا MOHAMMADYN wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Thumma amma ba'd. Umurun tu'inuka ala husni al-khatima. Tutaje baadhi ya mambo ambayo yatakusaidia Muislam kupata mwisho mwema. Ula tilka al-umur, jambo la kwanza, adamu taswifi fi tauba, ni kuto kuchelewesha kutubia, kuto kujichelewesha kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale unapofanya maasiya, pale unapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ahadu salaf, inna liliblisi junudun akbaruha jundu taswif, hakika Iblis ana wanajeshi, Iblis ana jeshi kubwa, lakini mwanajeshi mkubwa ni yule mwanajeshi wa kusema nitafanya baadaye, nitatubia baadaye, nitamrudia Allah subhanahu wa ta'ala baadaye. Kila mmoja wetu anakosea, lakini wakosevu wakubwa ni wale ambao wanapokosea wanajifanya hamnazo, wanapokosea wanajisahaulisha kusema kwamba bado ni vijana, bado tuna umri, bado tuna pumzi, wacha tuendelee kula raha, tutakapozeeka tutatubia. La, ikiwa akili yako iko hivyo, tambua kwamba wewe ni mateka katika mateka wa Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'an kwamba waumini wa kweli ni wale ambao wanapofanya maasiya basi haraka haraka wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, haraka haraka wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna asiyekosea, hata wale ambao wanaitwa wacha Mungu wanakosea, lakini tofauti yao na wale wasio wacha Mungu ni kwamba hawa wacha Mungu wanapokosea haraka sana wanatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kwa hiyo jambo la kwanza katika yale ambayo yatakupelekea upate husna al-khatima ni kuto kufanya taswifu katika tauba. Unapokosea haraka haraka rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahadahum al-maut qala inni tubtu al-ana wala alladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adhaban alima. Jawabu, innama at-taubatu 'ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib faulaika yatubu Allahu alayhim. Tauba haitokubaliwa kwa wale ambao wanaendelea na maasiya Mpaka pale ambapo roho zinataka kuwatoka, ndio wanamwambia Allah, hivi sasa tunatubia. Allah anasema la, tauba ya taswifu ni tauba ambayo haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na lao ingelikuwa mlango huu uko wazi, wa kwanza wa kukubaliwa ingekuwa ni Firaun alayhi la'ainul ma'bud. Lakini Allah baada ya Firauna kutubia mwisho wa maisha yake, wakati ambao mlango umefungwa, akamwambia la, alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, hivi unataka kutubia wakati huu, ile hali tulikupa muda, tulikupa pumzi, lakini ukaendelea kufanya ujabbar, ukaendelea kufanya uharibifu katika ardhi, tayari muda wa tauba umeshamalizika. Kwa hiyo usijicheleweshe katika maasiya. Na maasiya jinsi yalivyo tabia yake, kila unapofungua mlango wa maasiya ukaacha kufanya tauba, maasiya yale yanafungua maasiya mengine, mpaka inafika wakati maisha ya maasiya kwako yanakuwa ndiyo maisha ya kawaida. Unaingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Unzuru ila ikhwati Yusuf ala sabili almithali lalhasr. Waangalieni kwa mfano ndugu zake Yusuf. Kosa la kwanza ambalo walilifanya ni kufanya maazimio ya kumchukua Yusuf kwa ajili ya kumpoteza katika macho ya mzazi wake Yaqub. Lakini walipeana moyo wakasema, watakunu min ba'dihi qauman salihin, mkishafanya haya madhambi, baada ya hapo mtatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakuwa waja wema. Lakini angalia dhambi hili moja jinsi lilivyozaa madhambi mengine kadha wa kadha, mpaka mwisho wa pumzi yao tayari wameshazeeka, bado ni wakaidi. Baada ya kumchukua Yusuf kwenda kumfanyia waliomfanyia, ambalo lilikuwa ndio dhambi la kwanza waliloliazimia kulifanyia tauba baada ya kulitekeleza. Lakini kilichofuatia, walikwenda kwa baba yao wakamdanganya. Dhambi la pili, wamdanganya ili wakabidhiwe Yusuf, kwamba tunakwenda tu kuchunga, tunakwenda kucheza na Yusuf. Baada ya dhambi hili la pili, waliporudi jioni, wajau abahum ishaan yabkun qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu. Wakaingia katika dhambi la tatu ambalo ni kumdanganya baba yao Yaqub. Umepita muda mrefu zaidi ya miaka 30, wakidhani kwamba Yusuf tayari ameshakufa, kumbe Yusuf yuko hai. Wanakwenda kukutana na Yusuf wakiwa na ndugu yake Yusuf Binyamin, baada ya Yusuf kupanga njama za kumbakisha Binyamin katika mji wa Misri. Ndugu zake Yusuf walisemaje? Qalu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl, ikiwa Binyamin ameiba si jambo la ajabu, hata ndugu yake ambaye hayupo vile vile alikuwa mwizi. Wanamkusudia Yusuf. Umepita muda mrefu, maasiya yamezaa maasiya, dhambi imezaa madhambi, na hivi ndivyo inavyotokea pale ambapo Muislam atafanya taswif katika kutubia kuhusiana na madhambi anayoyafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili Allah akuruzuku husna al-khatima insha Allah, adamu taswifi fi tauba, ni kuto kuchelewesha tauba. Lakini jambo la pili, qasrul amal, ni kupunguza amal, ni kupunguza matamanio ya kuishi kama vile utabaki milele katika dunia. Kuna watu wako duniani wala hawana mpango kwamba iko siku watakufa, wala hawataki kusikia kwamba iko siku wataondoka katika hii dunia. La, iko siku Muislamu utaondoka, na katika mipango yako lazima huu uwepo kwamba hapa duniani naishi miaka 50, 60, 70 kama Allah atanijalia, lakini alkhatima, lakini mwisho ni kuondoka duniani kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu ukijengeka katika dhana hii, hii inakusaidia ujiandae na amali njema ili udiriki mwisho mwema. Kuna mambo matatu manne yatakusaidia Muislamu katika kuipunguza amali yako ya maisha ya dunia. Jambo la kwanza, tadhakurul maut, ni kuyakumbuka maut, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kithirisheni enyi Waislamu kuyakumbuka maut. Unapoyakumbuka maut utakumbuka kwamba iko siku utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, Na hii itakufanya ujipange maradufu kwa ajili ya makutano hayo. Jambo la pili, ziyaratul qubur, kutembelea makaburi. Anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, nilikuwa nimewakataza kuyatembelea makaburi, basi yatembeleeni, kwani mtakapofanya hivyo itakuwa ni wasaa wa kujikumbusha akhira. Jambo la tatu ni kumuosha maiti ama kumsindikiza maiti. Hii vile vile wakati unaupendua mwili wa maiti kulia kushoto, lazima akili yako itakwambia kwamba iko siku na wewe utapenduliwa kulia kushoto, ukiwa umebaki kiwiliwili tu, roho iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari imeshaanza kuwajibika. Lakini vile vile kumsindikiza maiti itakufanya ukumbuke kwamba iko siku na wewe utabebwa juu ya mabega ya wanaume, upelekwe katika nyumba ambayo haina taa isipokuwa amali yako, haina mwangaza isipokuwa amali yako, haina wasaa isipokuwa wasaa utakaosababishwa na amali yako. Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu alikuwa anaposindikiza maiti baka bukaan marira, wa idha waqafa ala alqabri ishtadda bukau. Anapomsindikiza maiti analia kilio cha uchungu, na anaposimama kaburini kilio chake kinashtaddi. Wenzake wakamwambia, ya amira almu'minin, ma laka tadhkuru aljanna wan-nar wala tabki mithla bukaika hadha, kwa nini tunakuona unautaja moto, unaitaja pepo, lakini hulii kama unavyolia unapokuwa makaburini? Faqala radiyallahu anhu, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul inna alqabra awwalu manazili alakhirah fa in naja fihi 'abdun kana ma ba'dahu aysar wa in lam yanju minhu kana ma ba'dahu ashad, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akasema Uthman ibn Affan, mimi nalia kwa sababu natambua kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aliposema, hakika kaburi ndiyo nyumba ya kwanza ya akhira. Ikiwa mja atafanikiwa, atafaulu, basi maisha baada ya hapo yatakuwa ni sahali zaidi. Lakini ikiwa mja hatofanikiwa na hatofaulu fi qabri, fama ba'dahu ashad, maisha ya baada ya kaburi yatakuwa ni magumu zaidi kuliko maisha ya kaburi. Jambo la tatu ambalo litakusaidia kupata husna al-khatima, wa bihi nakhtimu, musahabatu salihin ahlu taqwa wal wara, ni kusuhubiana na waja wema, ni kusuhubiana na wacha Mungu, wale ambao unaposahau wanakukumbusha, unapoghafilika wanakutanabahisha, unapoteleza wanakuelekeza, unapokosea wanakusawazisha. Hawa ndio waja wema ambao wanatakiwa usuhubiane nao, ndio ambao watakusaidia pale ambapo utakuwa unatoka katika njia, pale ambapo utakuwa unateleza, pale ambapo utakuwa unakwenda kombo. Wanasema wanachuoni, ishab man yanhadhuka halu wa yadulluka ala Allahi maqalu, suhubiana na mtu ambaye ukimuona hali yake inakuhamasisha kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile ukiyasikia maneno yake, maneno yake yanakuelekeza katika haki. Wala tashab man la yanhadhuka halu, au wala tashab man la yanhadhuka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu, wala usisuhubiane na mtu ambaye ukimuona hali yake inakutia kichefuchefu na ukiyasikia maneno yake yanazidi kukudidimiza katika maasiya. Musahabatu salihin, kusuhubiana na watu wema ndiyo jambo ambalo litakusaidia Muislamu miongoni mwa mambo mingi kukupa husna al-khatima. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kwamba yeye ni mja mwema, yeye ni kinara katika wema, lakini anamwamrisha suhubiani na wacha Mungu miongoni mwa wale ambao wamemwamini. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Rasulullah, wasbir nafsak ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawah wa kana amruhu furuta. Wasbir nafsak, isubirishe nafsi yako, ilazimishe nafsi yako, ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi, pamoja na wale ambao Wanamnyenyekea, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Yuriduna wajha, wanafanya hivyo wakitafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu wa kusuhubiana nao, kwa sababu watakuwa pamoja na wewe katika mambo ya kheri, watakushajiisha katika mambo ya kheri. Ama ukisuhubiana na mtu muovu, ukisuhubiana na mtu ambaye hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, ukisuhubiana na mtu ambaye akisikia Allahu akbar, muda wa sala umefika, anajaribu kukutia katika shughuli ambazo zitakushughulisha ili usisali sala ya faradhi kwa jamaa. Huyu si mtu wa kusuhubiana naye. Na wingi katika Waislamu wanapenda kusuhubiana na wale ambao hata wanapofanya maasia wanawanyamazia, na huenda wakawapongeza na huenda wakawashajiisha. Watu wa sampuli hii, wallahi utakuja kuangatia kidole cha majuto yaum alqiyama, kwa sababu watakapokupeleka ni sehemu ya shar, hawawezi wakakuelekeza sehemu ya kheri. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikr ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Yawm al-qiyama utakuja kujuta kuhusiana na rafiki iliyosuhubiana naye, akakuongoza katika mambo ya shari, akakuongoza katika mambo ya maasia, akakuongoza katika zinaa, wakati ambao majuto ni mjukuu. Marafiki wote yaum alqiyama watakuwa ni maadui, ila wale ambao walisuhubiana katika khairi, walisuhubiana katika uchamungu, walisuhubiana katika kuelekezana katika taa. Hawa ndio ambao wataendelea kubaki marafiki. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alakhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Wa fil khitam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku husna alkhatima. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na atulinde na suu alkhatima. Allah aturuzuku marafiki wema ambao watatuongoza katika khairi, watatuongoza katika taa. Allah atuweke mbali na marafiki wabaya ambao watatupongeza pale tunapofanya maasia, watatupa hongera pale tunapomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wenye kusikia maneno na kufuata yaliyo sawa, fa innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallam ala nabina MOHAMMADYN wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillah.